Umenielewa? Aliyekuwa kijana anaanza kusogelea ubibi, si ndio? Aliyekuwa mtoto anaanza kusogelea ujana, maana mwisho wa mwaka umefika. Ndio maana waga kuna watu wanarukaruka barabarani, wanasema oh, tuko wike, wanasema hivi, wanajitambua hawa kwamba ndo kina baba watarajiwa, kina bibi watarajiwa, hawakai chini kumwomba Mungu, kusema Mungu, yatosha kuzunguka na miaka hii bure bure. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Yatosha kula miaka bure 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 bure. Yatosha miaka ya kusema ikifika mwezi wa kwanza nile tu pilau, yaani kila tu pilau basi, kesho yake ni msusa, kesho yake ni kidiri, kesho yake maharage, mpaka Pasaka, mpaka Sabasaba. Unanielewa? Na ndicho shetani anafanya. Na sasa hivi watu wamechanganyikiwa. Yaani shetani amewatazamisha vitu viwili. Cha kwanza Krismasi, cha pili mwaka mpya. Wakishakula tu hapo, anasema pie tumesherekea, asante kwa sababu mmenipa changu, haya pokea mlenda. Unafikiri ni uongo? Kwani umekula kuku mara ngapi? Umekula pilau mara ngapi kwenye mwisho wa mwaka? Umekula sana, lakini baada ya hapo nini kinachoendelea? Unaanza kwenye mashamba unatafuta mlenda nini? Kwa sababu kuna mahali shetani amekupiga chenga. Yaani sasa hivi badala ya kuomba unaangalia kwamba nitapataje nguo ya sikukuu, nitapataje nguo ya mwaka mpya. Ila nikwambia mwana wa Mungu, walio na akili na macho ya rohoni, hii sio wakati wa kuangalia nguo ya sikukuu. Ni bora nikakosa nguo ya sikukuu, lakini nikavuka na upako, nikavuka na nguvu, nikavuka na nguvu ya Bwana, nikavuka na nguvu ya kumshinda adui, ya kushinda Bwana. Haleluya! Acha kuchanganyikiwa na vitu vya mwili, changanyikiwa na vitu ambavyo vinasababisha miaka yote hauvuki, haushindi. Usipokontrol rohoni, umekwisha. Haleluya! Umeisha, umeisha. Kina mama mnajiandaa, wengine ndio umeshapeleka kitambaa mwezi wa 10 kwa fundi, alafu namwambia fundi itakuwa nakuwa polepole. Ndio maisha gani haya? Yaani unapeleka kitambaa mwezi wa 10 kwa fundi, alafu utakuwa unalipa polepole. Ujue shetani amekukamata. Mwezi wa 10, wa 11, alafu mawazo yako Christmas. Ufahamu wako Christmas. Umepeleka mwezi wa kwanza, mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wakati mwenzako hana mpango. Ikifika tarehe 24 ndipo anaenda sasa kwamba hivi nguo zinauzwa wapi? Unanielewa mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hivi mavazi wala yanapatikana wapi? Watoto wavae. Umenielewa? Lakini sasa hivi mwenzako hana ratiba, yuko kutandika. Masakari ya Mungu. Mwezi huu ni wa kutandika, sio mwezi wa kupigania. Unafanya kisha kama anatutumikisha. Yeye tunatumikisha kama punda. Mwezi huu watu hawalali nyumbani. Mtu anawaza kabisa, tena kikosa tena kibarua anachukia kabisa. Maana ameharibu malengo ya Krismasi. Atarundika 20,000, atarundika 30,000, atarundika atapata 30,000, 80 atasema elfu. Atakuruta 40 siku ya Krismasi. Atakuruta 40 siku ya mwaka mpya. Elfu. Pokea mlenda. Mlenda utakukimbiza ndani ya miezi 4. Ukitoka kwenye kiwango cha mlenda, pokea mboga za maharage. Unanielewa? Lakini Christmas ni yule ambaye nyumba yake ilinukia mita 100. Unanielewa? Mita 100 nyumba inanukia pilau. Mtu akipita anasema Lakini mwangalie nini kinaendelea baada ya sikukuu. Nini kinaendelea baada ya Christmas? Nini kinachoendelea? Mpaka zile nguo umenunua unaanza kuzichukia. Nguo hazina kosa, mwenye kosa ni wewe.
Kujiandaa kuna mambo ambayo kujipanga, uliingia kichwa kichwa mwaka huwa tuingie kichwa kichwa, mwaka sio kitu kidogo. Wakati sisi tunalia ya kwamba ee Mungu, asante kwa hatua hii, tunaomba Bwana umri wetu unaongezeka, nenda katuongeze hatua, nenda katuongeze kiwango, wewe huwezi kuongezeka. Ukiutumia mwezi huu vibaya, umetumia maisha yako vibaya. Sio, unanielewa? Mwezi wa 12 ujue kuomba, usijue kuomba, kamia. Tena bahati nzuri Jumapili naangukia tarehe 1. Kamia kuomba toka tarehe 1 mpaka tarehe 31. Utaniambia mwaka 2024 ndipo utakuja kujua kwamba maisha hayako kwenye nguvu, maisha yapo rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza kuomba toka mwezi wa 10 na utafuta mwaka 2025, nikapewa neno moja tu, utakuwa mwaka wa kuketishwa na wakuu. Nikaendelea, nasema mpaka sasa hivi naendelea kuomba pia. Hao wakuu tunaketi nao namna gani? Nasema ifikapo majira ya mwezi wa 7 utaelewa hao wakuu tunaketi nao kwa namna gani, hiyo kiwango tunafikia kwa namna gani, sio mbali. Ifikapo majira ya mwezi wa 7 mwakani ndipo utakapoelewa hiki ninachokinena, hiki ninachokisema kwamba kina uhalisia kiasi gani, lakini hakuna kitu rahisi. Amen. Sikiza mwana wa Mungu, umepanga mara ngapi mambo ya shirika? Yaani mwaka huu mwakani nitafanya hiki na kile na kile. Ukija mwaka 2025, yaani nakwambia mwakani, kwani mwakani haupiti, nakwambia lazima nijenge, ninunue na uwanja. Kwambia mwaka huu unapiga mpaka chini. Yaani mwaka huu haupiti bila kujenga. Kwa nini haujengi mwanangu? Na umekuwa ni afisa mipango. Kwa nini haujengi? Kwa sababu wewe ni afisa mipango bila kuiweka mipango kwa Bwana. Ukiwa mwezi wa 12 unaandika. Andika mipango ulionayo. Sawa? Andika malengo unayotaka Mungu akufanyie mwakani. Unayaandika chini. Si unanielewa? Si kuna mtu anaandika, unaandika malengo. Yaani hivi unapomaliza unaporudi nyumbani, nenda kaandike malengo. Ukishaandika malengo, alafu anza kusema Mungu, natamani mwakani kitu fulani kitokee. Natamani mwakani kitu wewe, kitu ulipo wewe, ulipo wewe uwanja wangu, ulipo wewe nyumba yangu, hebu njoo kwa jina Yesu, hebu njoo kwa jina Yesu, hebu njoo kwa jina Yesu. Yatosha mimi kupanga, nataka nikae kwenye nyumba yangu, uwanja wangu upo, nyumba yangu upo, upo hapa hapa Tunduma. Ninakuita kwa jina la Yesu. Endelea kusema namna hiyo, utaona mwakani, utaona mwakani. Hata kama kipato chako kilikuwa cha chini, utaona mwakani, utaona mwakani. Njia ya ajabu kabisa. Una shilingi 350,000, mtu anakuambia nyumba hii ni milioni 2, lakini nipatie 350,000, unipange taratibu, unipange pole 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 pole, yaani utauona mkono wa Bwana. Nini? Kwa sababu uliutumia vizuri huu mwezi wa 12 kutengeneza malengo ya mwaka. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, nilikuwa naongea na Pastor Bernard, nikasema Bwana, vita yangu imekuwa kubwa, si ndio? Nikamwambia hivi, ukilala ukiamka kemea. Amina. Ukilala hivi ukiamka twende, wewe kikutoe kwenye maombi nini? Kikutoe kwenye maombi, cha kukutoa kwenye maombi wewe usingizi. Lakini ukishtuka pambana, ukishtuka pambana, ukishtuka pambana, ukishtuka pambana, pata nafasi ya kuomba pambana. Kwa nini? Kwa sababu hautaki kushindwa. Umenielewa mwana wa Mungu? Umenielewa mwana wa Mungu? Andika malengo yako ya kuyaombea, weka chini, alafu anza kuomba. Mwambie Bwana fanya, mwambie Bwana shughulika, mwambie Bwana husika, mwambie Bwana nisaidie. Haijalishi unaomba dakika 5, unaomba dakika 10, unaomba saa, lakini wewe pita tu, pita tu, pita tu.